Lakini nafikiri habari ile haikupewa uzito mkubwa kama ambavyo habari ya uchaguzi wa Chadema imepewa uzito. Na hii ni kwa sababu pia hii inaonyesha imani ya wananchi kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, na ndio maana wanafuatilia kwa ukaribu sana. Niliwahi kumtania rafiki yangu mmoja yuko Kafu kwamba mlifanya uchaguzi mkuu wa chama chenu, lakini huenda hata baadhi ya wanachama wa Kafu hawakujua kama chama chao kilikuwa kwenye uchaguzi. Lakini sasa hivi Chadema tunaenda kwenye uchaguzi, sio tu kwamba wanachadema ndio wanafuatilia kwa karibu, wanafuatilia watu wote, kwa maana ya hata wasio na vyama, CCM, Kafu, TLP, hata wasio na vyama. Kwa hiyo hii kwetu tunaliona ni jambo kubwa na ni jambo ambalo limeipa CCM likizo kwa muda. Leo hii CCM hata wakisema wanafanya jambo, bado attention ile haiwezi kuwa kubwa kama ambavyo kwenye uchaguzi wa Chadema. Ni wazi na dhahiri kwamba uchaguzi wetu huu umeibua mijadala katika makundi mbalimbali ya kijamii na unajadiliwa katika vyombo vya habari, katika nyumba za ibada, katika vyombo vya usafiri, watu wakipanda daladala, discussions zinazofanywa kwenye mwendo kasi ni kuhusu uchaguzi wa Chadema. Uchaguzi unajadiliwa pia katika taasisi za elimu. Kwa wanafunzi wanaosoma mashuleni, sekondari na hata vyuoni, wanajadili kuhusu uchaguzi wa Chadema. Na kuna baadhi ya vyuo wanafunzi wanapewa assignment kuhusiana na uchaguzi huu wa Chadema. Lakini hata kwenye kumbi za starehe, maeneo mbalimbali, mahospitalini, kuna watu ni wagonjwa wamelazwa hospitalini, lakini wanafuatilia kujua ni kitu gani kinaendelea kwenye uchaguzi wa Chadema. Na kwenye makundi sogozi ya kijamii, makundi ya WhatsApp na makundi mengine, watu wanajadili kuhusu Chadema. Hiki ni kielelezo kwamba chama hiki sio kwamba tu kinapendwa na kukubalika, bali kimebeba matumaini makubwa ya Watanzania, na Watanzania wanakiombea mema. Matumaini haya ambayo chama hiki kimebeba ni matumaini ambayo Watanzania wanaamini kwamba Chadema imeshikilia mustakabali wa taifa hili na kwamba siku moja kinaweza kuongoza dola. Lakini kuna mchuano ambao unaendelea kwa sasa wa nafasi mbalimbali za uchaguzi ndani ya chama ambao unaonyesha kukua kwa demokrasia. Chama chetu si kama vyama vingine ambavyo vinakosa ushindani katika baadhi ya nafasi za kisiasa. Chama chetu kinaruhusu ushindani katika nafasi zote za kisiasa za ndani ya chama. Kwa hiyo ndio maana nafasi zetu zinagombewa. Sisi hatufanani hata kidogo na baadhi ya vyama ambavyo baadhi ya nafasi huwa inabaki kwa mtu mmoja, inakuwa na sole mandate ya mtu mmoja. Kwa mfano, ndani ya Chama cha Mapinduzi nafasi ya mwenyekiti huwa haigombewi na fomu inakuwaga moja, wanaficha fomu. Vijana wa mjini wanasema wanaficha white. Sisi tunaruhusu nafasi zote ziweze kugombewa. Na mchakato huu wa kidemokrasia ambao unafanyika ndani ya chama chetu unasaidia kuchechemua demokrasia, na ukuaji wa demokrasia ndani ya chama unatufanya kuaminiwa na wananchi. Na imani ya wananchi inapimwa kwa namna nyingi. Namna mojawapo ya kupima imani ya wananchi kwetu ni kwenye uchaguzi wa mwaka 2015 ambako kwenye nafasi ya mgombea urais, kwa matokeo yaliyotangazwa, mgombea alipata karibu 40% ya kura, karibu 40% ya kura. Na katika historia ya uchaguzi wa nchi yetu haikuwahi kutokea kabla ya hapo na baada ya hapo kwa mgombea kuweza kutangazwa kupata asilimia hizo za kura, licha ya changamoto mbalimbali zinazotokana na mifumo ya uchaguzi na kukosekana kwa uhuru kwa tume ya uchaguzi. Kwa pamoja na kwamba tume ya uchaguzi haikuwa huru, lakini bado iliweza kumtangaza mgombea wetu kuweza kupata angalau 40%. Imani ya wananchi ndani ya Chadema. Lakini pamoja na imani hiyo, tumekuwa katika uchaguzi huu wa ndani ya chama ambao umeibua makundi tofauti tofauti, hisia tofauti tofauti, pamoja na mitazamo tofauti kuelekea tarehe 21 Januari ambao ni siku ya uchaguzi. Na tofauti hizo zimetengeneza kasoro, na zipo kasoro nyingi. Na kasoro hizi sio kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo peke yake. Kasoro hizi zimekuwepo kwa vyama vingi. Lakini sisi tunazungumza hapa kwa sababu tunaona kuna baadhi ya kasoro ambazo zimejitokeza kwenye kuelekea uchaguzi ambazo zinaweza kuathiri hali ya demokrasia ndani ya chama chetu na pengine zikafifisha matumaini ya Watanzania wanaotuamini. Kwa hiyo nimekuiteni hapa kwanza kuainisha baadhi ya kasoro hizo, lakini pia kutoa mapendekezo yani kitu gani kifanyike kuelekea tarehe 21 na baada ya tarehe 21. Kwa kasoro ambazo zimejitokeza kwa sasa, moja, tumekuwa na wapambe wa wagombea ambao wamekosa nidhamu kwa chama na kwa wagombea ambao hawaungi mkono. Sasa kwa mujibu wa mwongozo wa taratibu za kuendesha kampeni za uchaguzi ndani ya chama, toleo la mwaka 2012, kifungu cha pili, kifungu kidogo cha 3 kinasema, naomba kunukuu: itakuwa ni marufuku kwa mgombea au wapambe wake kusambaza taarifa zenye lengo la kukashifu mgombea au kiongozi wa chama. Sasa pamoja na zuio hilo ambalo lipo kikatiba, kama nilivyosema ni mwongozo wa chama. Sasa pamoja na kwamba mwongozo umetoa hilo katazo la kutoa lugha za kashfa au lugha mbaya, lakini tumeshuhudia kuna maneno makali, maneno ya kashfa na matusi ambayo yamekuwa yakitolewa kwa pande zote ambazo zinashiriki katika huu uchaguzi. Na bahati mbaya ni kwamba yako maneno ambayo mengine hayana staha yametumika kwa viongozi wetu. Na hapa sio sizungumzi upande mmoja, nazungumza pande zote ambazo zinashiriki katika huu uchaguzi. Tumeshuhudia baadhi ya watu wanajiita wanachama na ni wapambe wa wafuasi au wapambe ama wafuasi wa wagombea, wakitumia maneno kama fulani ni mropokaji, wakitumia maneno kama fulani amehongwa, fulani ni mbeba mikoba, fulani ni dalali. Hasa hatuwezi kuwa na chama cha siasa ambacho watu wanaamua kutumia maneno na lugha zisizofaa katika kutafuta kura. Kwa hiyo hatuamini, mimi binafsi siamini kama kudhalilisha upande mmoja kuna kusaidia kutafuta kura za upande wa pili. Kasoro nyingine, tumekuwa na kampeni ambazo zinaharibu haiba za wagombea na viongozi wetu. Character assassination. Wapo wapambe ambao wanafanya kampeni chafu za kuwachafua wagombea bila kujali kwamba baadhi ya wagombea ni viongozi ndani ya chama ambao wametumika kwa miaka mingi ndani ya chama chetu na wametumika kwa nguvu kubwa, lakini bila kujali hayo, baadhi wamekuwa wakitumia nafasi zao, upambe wao na ushabiki wao kufanya character assassination. Mimi na bahati mbaya wengi wanaofanya hivi, baadhi wanaofanya hivi ni viongozi wa chama katika nafasi mbalimbali. Wa mikoa, kuna watu ni viongozi wa majimbo, lakini wanashiriki katika kufanya character assassination kwa baadhi ya wagombea kwa pande zote. Kwa hiyo kila mtu katika nafasi aliyopo anaamini kwamba akimchafua mwingine, mgombea wake ndiye anapata uhalali au anapata ushawishi wa kuchaguliwa na wajumbe, jambo ambalo mimi naamini sio sawa. Mimi kila mpambe anaweza kumnadi mgombea wake na akauzika bila kulazimika kumchafua mgombea wa upande mwingine. Kasoro nyingine, kuna kampeni zinafanyika ambazo malengo yake ni kuharibu na kubomoa taasisi iliyojengwa kwa nguvu kubwa, lakini wakiamini kufanya hivyo kutawasaidia kuwajenga wagombea wao. Ni muhimu ieleweke kwamba maslahi ya chama yanatangulia kabla ya maslahi na mapenzi binafsi kwa wagombea. Kwa hiyo kuumiza chama kwa ajili ya maslahi ya mgombea fulani ni ubinafsi wa kiwango cha juu Kwa kuwa chama hichi kimebeba matumaini ya Watanzania wengi. Kama nilivyotangulia kusema, uchaguzi wa mwaka 2015 tulipata kura zaidi ya milioni 6 dhidi ya mgombea wa CCM marehemu Dr. John Pombe Magufuli aliyepata kura milioni 8, aliyetangazwa kupata kura milioni 8. Sasa wanapoibuka watu ambao wako tayari kuona hii taasisi ya Chadema inazama au wako tayari kuharibu hii taasisi kwa maslahi ya wagombea wao, wanawadhulumu hawa Watanzania mamilioni ambao wanatuamini na walitupa kura. Na pengine wapo ambao hawakutupa kura 2015 kwa sababu mbalimbali, labda ya kutokutimiza umri wa kupiga kura. Lakini sasa hivi matumaini yao wameyajenga kwa Chadema. Hata tunapokubali kuona watu wako tayari taasisi hii ichafuke, taasisi hii itukanwe kwa ajili ya maslahi ya wagombea wao binafsi, wanakuwa hawajatutendea haki sisi na hawajawatendea haki wa Tanzania ambao imani yao ipo kwa chama hiki. Lazima ifahamike kwamba chama hiki Watanzania wengi wamewekeza imani yao kwao. Na Watanzania kwa sasa hawana sauti nyingine yenye nguvu ya kuwasaidia kuzungumza zaidi ya Chadema. Na ndio maana kipindi hichi ambacho tuko kwenye uchaguzi kuelekea tarehe 21, mjadala mkubwa wa kitaifa umebaki kuwa ni Chadema. Zamani kidogo tulikuwa tukizungumza kwamba Watanzania hawapendi na wala hawavutwi na siasa. Miezi michache iliyopita. Na ikafika mahali tukawa tunasema Watanzania wanavutwa zaidi na mambo ambayo tunadhani hayana msingi kama soka na kadhalika. Na tunasema Watanzania wameacha siasa. Lakini leo tunagundua kwamba Watanzania hawa sio kweli kwamba waliacha kufuatilia siasa. Wanaifuatilia. Ndio maana leo kwa mfano, niwape mfano rahisi. Leo timu ya Simba inatafuta kushiriki nafasi ya kushiriki robo finali ya kombe la CAF kule Angola.